Mheshimiwa Waziri, mimi natoka Geita na leo nitazungumza kwa upole, na nisipopata majibu na leo nitashika shilingi kwa mara ya kwanza na siiachii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi natoka Geita. Tunayo sheria yetu ya CSR, Mheshimiwa Waziri. Tunapokubaliana na mwekezaji wa mgodi, inaletwa Wizara ya Fedha, yale makubaliano yetu yanaenda Wizara ya Fedha, TAMISEMI na kwako. Halafu mmemkasimisha mkuu wa mkoa baada ya kujiridhisha, tunasaini mkataba. Kwa akili yangu mimi tukisaini mkataba huo ni utaratibu tayari, ni sheria ambayo iko Wizara ya Fedha, iko Wizara ya Madini na TAMISEMI. Sasa Mheshimiwa Waziri, mimi kwenye halmashauri yangu na halmashauri ya Geita mjini tunadai zaidi ya bilioni 20. Ukipiga hesabu yetu sisi tunadai bilioni 27. Walioikubali wao ni bilioni 23. Mheshimiwa Waziri, bilioni 23 kwenye halmashauri zetu kama ingekuja, hii ni kichocheo kikubwa sana cha maendeleo. Hebu imagine katika miaka hiyo ni miradi mingapi imesimama na hela yetu wao wenyewe wamezuia. Na matokeo yake Mheshimiwa Waziri, wameanza kuleta barua ya kuondoa baadhi ya miradi kwa matakwa yao wenyewe. Lakini Mheshimiwa Waziri, tumekuja kwako, wewe ndo regulator wetu. Sasa usipotusaidia wewe, labda sasa uturuhusu tukatumie njia za shortcut ambazo mimi nazijua, tukizitumia siku mbili tu tutakaa kuelewana. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, bilioni 23 natamani kuiona inaingia kwenye miradi. Vinginevyo Mheshimiwa Waziri, ninajiuliza au hutamani niendelee kurudi kwenye nafasi hiki kiti nimwachie mtu mwingine. Lakini kama unatamani niendelee, bilioni 23 waziri, bila kauli yako, haki ya Mungu hii hatutaelewana. Lazima nikueleze ukweli. Hii ni pesa nyingi na hii pesa imeshaingizwa kwenye mipango ya serikali ya Mama Samia. Tunaiomba hiyo pesa itoke kabla ya mimi sijamaliza siku zangu tarehe 28 mwezi wa 6, tuwe tumeshaanza kupambana kwenye miradi. Na Mheshimiwa Waziri, mimi ni mjumbe wa kamati. Tumeenda kwenye ziara Nyamongo wote wajumbe. Tulifurahi sana na tukafurahi. Na ukiangalia modo ya CSR, waanzilishi wa CSR ya migodi mikubwa ni sisi Geita. Lakini sisi ndo sasa tunaongoza kwa kufeli. Tulipoenda mgodi wa Barrick tulikuta wao wana ushirikiano mzuri kwamba wakishamaliza kusaini ile MOU, watekelezaji wanakuwa halmashauri, kazi ya mgodi wao ni kuchimba na kulipa. Tukapongeza, lakini baadaye mkaja mkatoa kanuni za kuwapa mamlaka wao wenyewe wa procure, wao wenyewe wasimamie. Sisi halmashauri tunakuwa watazamaji, hata kujua mradi unaendaje haturuhusiwi. Sasa mheshimiwa, tumesimama muda mrefu sana na kisingizio imekuwa ile kanuni. Ukisimama hapa nataka uniambie kanuni ile unaiachia lini ya kuturuhusu sisi halmashauri? Ikiwa Mama Samia anatuletea matrilioni ya hela, halmashauri yangu ina karibu bilioni 67 na hatuna matatizo, tunakaguliwa tunakuta tuko vizuri. Inakuwaje shilingi bilioni 23 tunashindwa kuamini wataalamu wetu? Wafanye procurement, tusimamie wataalamu wetu, mainjinia wa serikali, wao wafanye kazi ya kulipa, na ndio kilichowaleta. Hawakuja kufanya kazi ya kujenga madarasa, wao kazi yao ni dhahabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sitakubali usiponipa majibu mazuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna watu pale Geita wana mipasuko, mpaka leo hatupati majibu. Mheshimiwa Waziri, kuna kijiji kinaitwa Nyakabare, kina watu zaidi ya 30,000. Mgodi umechukua barabara yao.
Taarifa.
Mgodi umechukua barabara yao. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa. Mheshimiwa Msukuma, tafadhali taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumpa taarifa mchangiaji Mheshimiwa Msukuma. Mimi niko kwenye kamati ya LAC. Wanakataa kutoa pesa kwa sababu pesa haitumiki ipasavyo. Kwa hiyo halmashauri hazina utaratibu mzuri wa kutumia hizo pesa. Ndio maana wao sasa SSR, ndio maana wao wameamua sasa kuwa wenyewe ndio purchasing officers, wenyewe ndio wanaotengeneza huo mradi. Kwa hiyo halmashauri zijirudi, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma, unapokea taarifa?
naipokea taarifa ya mama kwa sababu mama ameshaniambia anaenda kustaafu, sitaki kumjibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi halmashauri ya Geita tumeletewa zaidi ya bilioni 67 na hatuna hoja ya ukaguzi kwenye kamati yao ya laki. Tunazo hoja ndogo ndogo, tumezitumia vizuri. Why milioni 23 natuambia halmashauri hazina uwezo wa kutumia? Kwa vile ni mstaafu, naomba ni muhifadhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa Nyakabale zaidi ya wananchi 30,000, mgodi umechukua barabara yao. Halafu unatoa gari moja ya kubeba watu 50, kule ni porini, mahitaji yako mjini. Wanatoa gari moja tu kwa siku watu 53 wapelekwe mjini saa 12 na kurudisha saa 12. Hii sio haki, Mheshimiwa Mavunde, hii sio haki. Kama wanataka kupora hiyo barabara, waweke utaratibu, watoe magari 24/7, watu wafanye kazi zao za maendeleo. Mahitaji yako mjini, tunaishi kama tuko South Africa. Mheshimiwa Waziri, ninakuomba sana Mheshimiwa Waziri hilo ulizingatie. La pili, Mheshimiwa, swala la ndege. Mimi nilikuwa wa kwanza mwaka jana kukupigia makofi, helikopta ya kupima madini imefika wapi? Kama imeishiwa mafuta nikuchangie. Mbona sikuelewi? Sasa hivi umekuja tena na sera ya ndege nyuki. Mheshimiwa Waziri, wachimbaji wadogo hawaaminiki popote kwa sababu hawana taarifa. Ulipokuja na mpango wa kununua helikopta, kila mtu anayetoka kwenye sekta ya madini tulikuunga mkono na tulipiga makofi. Ukisimama hapo tuambie ile ndege kama iko njiani au inamaliziwa au bado inapakwa rangi, ili tuweze kujua. Usije tena na mambo ya ndege nyuki hapa, hatutakuelewa.